Hizi tatu, yani kuanzia ya pili, ya tatu, ya nne.
Yeah.
Sasa kupambana kwa ajili ya kuizuia Yanga, yani ukitoa Simba ambayo sasa hivi imechoka, hakuna timu ambayo inaweza kupambana na Yanga.
Ya nne.
Huo ndio kweli wenyewe. Yani ukiondoa Simba iliyochoka, hakuna, kwa sababu fikiria sasa hivi watu wanatem kwamba Yanga imechoka, umeelewa? Na hata sisi wenyewe tukiangalia tunaona kweli ime drop, umeelewa?
Imedrop,
Lakini sasa mshindani hayupo, kwa sababu kwenye mechi mbili ambazo amejitahidi sana amepata suluhu, na hii ya pili ambayo 2-2 alikuwa anaongoza kwa magoli mawili.
Of course.
Sasa kama Simba mwenyewe anashindwa kumfukuzia Yanga, huyu JKT anaweza wapi?
Na ndio fatu.
Labda kama hatulihitaji kombe. Yani kama kombe sio kipaumbele chetu, hiyo anaweza wakafanya, lakini kama kweli kombe tunalitaka sisi Yanga, hakuna.
Eta kiesi. JKT hawezi kufurukuta mwenyewe.
Nakwambia je, Simba yenyewe hawezi. Yani ingekuwa ndio mechi kwa mfano kesho ndio finali, yani Simba yenyewe hawezi kutoka.
Na in fact mzee Mwenda, Simba ameshindwa kumfunga Yanga mechi zote mbili za ligi. Kwa hiyo huwezi kukataa unachokizungumzia na Bimeja. Au una la kujitetea.
Anapokuwa anasema Simba imechoka, namuona si sports, ni comedy, kwa sababu ameona mwenyewe ilipopigwa Zanzibar, twende mbele turudi. Ndio maana refa akachukuliwa hatua. Alichukuliwa hatua gani? Nisaidieni.
Alifungiwa.
Kwa sababu ipi?
Mwalimu ile goli halali.
Basi sitaki mimi kuwa naongea, mimi napenda niwe naongea uhalisia, ukweli basi.
Uhalisia.
Yaani napoongea mimi nataka niwe naongea ukweli, sio niende kwenye comedy. Sifurahishi, natamka kilicho kweli. Sasa akisema Simba imechoka, hii ndio imechoka, vya kina Pacome wameshazeeka. Ndio kama yani nilikuwa naongea wachezaji wangu wa Simba walivyochoka. Sasa hivi Simba ni ya moto, ni vitu fulani tu vilivyokuja kutuangusha basi.
Walivyochoka. Mechi 9 mfululizo mtu umeshinda.
Na anaona mwenyewe moto uliopelekwa.
Na mechi ya mwisho kesho ndio ya 10.
Ameona moto. Sasa tunamaliza hii, najua Yanga ni bingwa. Tunamaliza hii, tunaenda
Au umekubali Yanga bingwa.
Sasa takataa vipi?
na mimi mkweli.
Mtu wa mpira wewe.
Hiyo Yanga ni
Kwa hiyo kesho anashinda.
Alafu ni yani
bingwa. Na wale
Kesho anashinda.
mtu wa mpira pia ni Muislamu.
hawana lolote, wanaongea tu. Hawawezi wakaizuia Yanga. Subutu. Sisi hatuna, unakwambia hivi, hawa bingwa wale hawawezi wakaizuia.
Kama wewe umeshindwa, JKT nani?
Hawezi kuizuia Yanga hata siku moja.
Hiyo kifootball.
Wapi?
Hiyo kifootball.
We umnyang'anye tonge la kwenda mdomoni. Kwa lipi? Weka hakuna.
Kama wewe mwenyewe msimu uliopita umepigwa uwanjani kwa Mkapa. Kombe lile pale.
Sisi hiyo kwa hiyo Yanga ni bingwa, lakini sisi tunaenda kurekebisha timu na kubadilisha uongozi na kuweka watu walio makini. Wataomba po.
Yanga.
Wallahi nakwambia, ni vitu vichache vilivyotuangusha.
Wanamleta Fadlu. Wanamleta Fadlu.
Ni vitu kwa sababu siku zote kitu wanaita wazungu administration, utawala unao. Hatuleta wachezaji kama huna utawala. Ni bure. Engineer hapana, wapo, hakuna, wapo, nisikilize, wapo, lakini
Lakini utawala si upo pale. Sipo mzee mtu mzee Mangungu, yupo Keseso Magoli, yupo dada yetu Bizeda nani Zubeida yuko pale.
sio wapambanaji.
Si ndio uongozi?
Zubeda nani bwana?
Si ndio amewaletea?
Anajua nini bwana?
Ah wewe ameweka.
Kawekwa tu. Si mpambanaji. Nisikilize, hata nyewe watangazaji wapo, mtangazaji akikaa kwenye mic unamuogopa. Uongo kweli? Tu tunazidiana viwango.
Sahi.
Sasa wale wapo lakini sio wapambanaji. Yanga ina viongozi wapambanaji. Mmoja wapo kijana engineer ni mpambanaji. Anapambana nje na uwanja, nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Unamfanyia kampeni.
Naam, kwa sababu kiongozi unapofika ukawaambia wachezaji kauli zake, akwambia hivi, wewe nimekuajiri mimi na kulipa mimi, ukicheza chini ya kiwango sipo.
Ashafanya kampeni. Huyu nadhani atakuwa watatu kwa Yanga.
Lazima umwambie, usimuogope mchezaji. Yale ndio yanayokwenda kutokea Azam. Hakuna viongozi wapambanaji. Kwa sababu hawaogopi mashabiki.
Kwa hiyo timu
Kwanza timu hizi kubwa zina pressure ya mashabiki. Mimi leo nikicheza kinazi, sasa engineer ni mpambanaji, anakuambia wewe nimekuajiri kwa ajili ya nini? Na kulipa bei gani? Kazi yako ni nini? Hupo sikuhitaji tena.
kucheza naleta mtu mwingine.
Sasa ile ni hamasa, na mchezaji anacheza hata avunjike mguu, mchezaji anakimbia, unamwona anavyofanya, hana masihara.
Lakini kwenye hoja yako mzee Mwenda, bado ninaamini Simba hii kama unavyosema kwamba ikiboreshwa kidogo tu uwanjani, mimi ninaamini kwa uongozi huu wa Simba msimu ujao wanachukua ubingwa.
Na nisikilize, hatuna wapambanaji, alikuwepo Hans Poppe, tunahitaji kitu, tunahitaji mabadiliko, tunataka nisikilize, hata kuwepo tunahitaji viongozi wenye hali, wenye uchungu, wenye hali wa kuongea.
Hizo ni nyakati za nyuma, nyakati za nyuma. Maisha yanabadilika.
Magoli yupo, sio mwongeaji. Kiongozi yote Afrika isipokuwa kutumia peni watu walishalewa.
Wewe unaamini kwenye kuongea?
Aliongea mambo ya Damalo.
Uwe na maamuzi, unaongea mara moja na unatenda, sio kubembeleza, sio kupitia hivi.
Anajua kuongea mambo ya Damalo.
Sisi bado tunataka kuendesha kimazoea, tuachane na mazoea, tuingie kati kwa maamuzi. Mtu kafanya kosa hili, mchinjie mbali, tupa nje, weka hiki basi. Kuna kumbembeleza mtu, huyu alitutoa mbali wapi?
Zama zake zimekwisha. Ndio maana serikali na watu kutumishi ondoka sasa. Watu wako miaka za 30 wako pale washageuza timu ya kwao nini?
Huruma sio malezi.
Weka vijana wapya wenye matendo mazuri wakina Jeruti hawa.
Huruma sio malezi.
Tafuta vijana wakina Mkwabi hawa. Watu wenye uchungu, tunataka hali mpya.
Kwa hiyo
Tuache mlolongo mwingi.
unaamini Jeruti leo akipewa timu ile inasimama?
Ndio viongozi wanaotaka wa sasa.
Kisa ameleta Iriza.
Si kisa, sisi tunataka mabadiliko ya kweli ya dhati.
Umeprove wapi kwamba Jeruti anaweza?
Si imeprove wapi? Kwani Yanga waliprove wapi kumpata kijana kama yule? Tunataka hali mpya.
Mimi nazungumzia Simba kwa mazingira aliyopo.
Sisi hatuhitaji cheo. Sisi mawazo yetu yameshatosha tu, tunatoa ushauri. Weka unajua walipunguza mlolongo.
Hapo mzee Mwenda mbona
Nisikilize nikwambie, walipunguza mlolongo wa kina Kagame na wajua wa Yanga pale walikuwepo. Unamjua Kagame?
Namkumbuka.
Walipunguzwa wana kila msoro wenyewe ni wazee. Kaeni pembeni mtakuwa washauri.
Kaeni pembeni. Ambapo Fatuma sio ikawa.
Tunakuja na hali mpya. Alfa tulikuwa unamjua?
No. Iko no.
Ulikuwa unamjua? Si umekuja kumuona hapo?
Mjuzi.
Engineer ulikuwa unamjua?
Kidogo sana.
Unaona kazi wanapopiga?
Of course.
Ndio tunataka mabadiliko ya vijana wenye uchungu.
Lakini hiyo una beti.
Sio na beti, natamka ukweli mimi mwanachama.
Hiyo una beti.
Sio na beti. Na sijawahi kubeti, hapana, nawajua.
Yaani kuna kupata na kupotea kwenye hilo.
Tunawasimamia ukweli. Usilalie upande mmoja, lalia katika klabu ya Simba. Kwanza wewe na uchungu na Simba.
Unajua kilichomuua mzee Mwenda alienda akaambiwa afumbe macho kwenye mkutano, alifumba macho, kiongozi akawa ametokomea.
Unanielewa?
Ndio kilichomuuma zaidi.
Kwamba ulienda kwenye ile mkutano mzee Mwenda?
Unanielewa? Sasa ubabaishaji tukiuondosha, narudia kukuambia, ukiwa na utawala sahihi wenye maamuzi ya dhati, ukaacha posho pembeni, ukaweka kwamba ni Simba mbele, hatutababaishwa.
Kwa hiyo hata malalamiko ya juzi ambayo mmeanza kusogeza zile ajenda, oh Singida ametumwa na Yanga, wanatumizia wachezaji wetu kwa ajili ya fainali ya tarehe 4, wewe unaamini ni shida ya uongozi?
Hivi anapofanya hivyo, wewe uko wapi? Na kuuliza unaanza kulalamika. Si refa, wewe uko wapi? Ni mapambano.
Sasa bali anabadilisha nini ya kiongozi?
Narudia, hakuna jambo atakalofanya Yanga geni Simba hajawahi kulifanya. Hakuna ambalo atalifanya Simba geni ambalo Yanga hajawahi kulifanya. Hawa ni kulwa na doto.
Hajawahi kulifanya.
Kwa hiyo ukijua mwenzako anapambana hivi, pita kulia na wewe.
Wanaendana kitabia.
Sameanzia hivi, na wewe kanyaga kushoto. Kwicha.
Kwa hiyo kwa huu msimu wao umeshakubali yameisha.
Nimekubali.
Na hiyo kombe la FA ambayo umeanza kuingiza pressure.
Hiyo ni la kwetu. Ligi namwachia Yanga. Ila lile la kwetu hamna kitu hicho.
Azam iko fit.
Narudia na utanipigia simu baada ya kombe siku hiyo nije.
Nitakupigia mimi mwenyewe. Ila nakwambia leo tarehe 29 usipokuwa makini tarehe 4 unapoteza hilo.
Na hakuna hiyo, naota labda njozi za bwana mdogo. Vipi? Acha njozi hizo. Lile ni la kwetu la dhati.
Naam.
Meja, mzee Mwenda ameshamaliza, naamini nyinyi ni mabingwa tayari.
Yani umesikia?
Kwa hiyo bado msimamo wako ni ule, wao watapambania nafasi ya pili.
Yani sio msimamo. Yeye alichokifanya ni kama amekuja kuongezea maneno yangu, sababu nilichokuwa nakisema naye amekuja kuongezea. Kwa kifupi tunakaribia kupata shabiki mwingine wa Yanga.
Shabiki mwingine.
Sababu kwa the way alivyokuwa anazungumza humuoni kama ni shabiki wa Simba.
Kumbe
Mimi ni
Yani
mzee Mwenda.
mwanasoka, mimi ni kocha, ni mwanasoka, hata iweje.
Kumbe mzee Mwenda maneno yote kumbe una dalili za Uyanga.
Mimi nasimama ukweli.
ni dalili tu.
Sasa wewe, huyu sio mwanasoka.
Alishasema hapa kwenye mic hizi. Alisema kwenye mic hizi kwamba anatamani kuwa shabiki wa Yanga.
Unanielewa? Wewe hebu itafute hiyo clip, naomba itafute hapa hapa. Mimi napenda kiongozi mtendaji mzuri. Anapofanya mwenzako jifunze kwa mwenzako. Wanapofanya Yanga mimi natamani.
Of course.
Hawana mbwembwe, hawana kumsujudia mtu kusui nani.
Sio mbaya kuiga kizuri.
Fanya kitu cha kweli. Acha ubabaishaji.
Blame.
Unamwogopa tajiri ambaye amekuja kwenye klabu yako kusema ukweli, unafumba macho, baadaye useme ukweli.
Lakini sio.
Simamia Simba, Simba mbele.
Kwa hiyo unapenda
Tajiri kaipenda Simba, kaikuta Simba.
Simba
Usimamie kwa tajiri, simamia kwa klabu yako. Kwicha ndio tunachotaka Simba.
Nani huyo?
Wote waliopo viongozi hawasimami kwa Simba, wanasimama kwa sumni kununuliwa kidogo, kwa sababu kusimama kwa tajiri. Wasimame kwanza kwa klabu ya Simba. Tajiri yule kaipenda Simba. Bila Simba kuwepo na tajiri atatoka, watakuja wengine. Nembo ya Simba itakuwepo, babu zetu walioanzisha walishaondoka, Simba bado ipo.
Sasa mpaka hapa tulipofikia, mimi naamini Simba ina uongozi imara ambao umewawezesha mpaka kufikia hapa.
Mwenye Simba yake anakataa, wewe kwa nini unatetea?
Kama si dalili hizi za mazingira ya kudondosha dondosha alama nyingine hizi kwa makusudi, mnyama alikuwa bingwa msimu huu.
Ya sasa wewe unazungumza katika eneo gani? Wewe kama mwandishi hutaki kuzungumza hivyo.
Nazungumzia katika engo ya kile nilichokiona uwanjani.
Mwenye Simba yake mzee Mwenda, Yusuf Mwenda amezungumza kwamba changamoto ya timu yake ni kwamba viongozi wa umri umeenda.
Ya timu yake. Wewe umeliona hilo jambo?
Sasa ndio maana nilitoka. Kwani ndio maana nilitoka.
Hawezi, unanielewa?
Wewe kuondoka ni shida ya viongozi. Wewe huwezi kuvumilia.
Kwani si nilikuwa nazungumza hapo kwenye mic hizi?
Huwezi kuvumilia shida.
Sio kuvumilia shida. Yaani hiki kitu hakiwezi kubadilika leo au kesho.
Kwa sababu ni mfumo ambao wewe unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi hawaweki mfumo wa kadi za wanachama? Kwa sababu nisikize vizuri, sababu kuu ni kwamba wanahitaji wawe wachache ili waweze kuwa lulu.
Walitolea ufafanuzi.
Umeelewa? Yaani sio kwamba eti ni bahati mbaya. Walishasema tarehe 1 si mwezi wangapi, wa 6 si wangapi, wataleta kadi za wanachama. Hawataki kuendelea na mfumo huo kwa sababu ya hizo anazungumza mzee Mwenda.
Kuna taratibu zilikuwa zinakamilika pale.
Ogopa mamluki akiingia ndani kwako, kwenye taasisi yako akaingia mamluki aliyekuja kwa maslahi yake binafsi, tutamtajuta kitu hicho.
Sasa tunaenda break bwana, tarejea muda mfupi unaofuata. Hii ni Kipenga Xtra Show mashabiki na pamoja kabisa Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni Mpotojizi, mfalme wa mashabiki, niko hapa.